Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo taratibu zetu, na hii la asri tumeshasali, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an. Aya ngapi leo tunakumbuka? Aya ya 45. Walakad arsalna ila thamud akhahum salihan, hakika tulimtuma kwa Thamudi ndugu yao Saleh, na alisema Saleh, anibudu Allah, muabuduni Mungu. Ni ujumbe ambao ulikwenda kwa kabila la Thamud, ambaye aliwapelekea Mthamudi mwenzao mzee Saleh. Fi nasabi lianna dina Saliha yad'u ila tauhidi llahi wa ibadatihi, dini ya Saleh inalingania katika upweke wa Mungu na ibada yake. Faidhahum farikan yakhtasimun, ghafla kundi la waumini na makafiri wanagombana kuhusu dini baada ya kufikishiwa taarifa za dini. Wakhtisamuhum, na ugomvi wao na tofauti yao na mjadala wao ulikuwa ni kuhusu dini. Ndio kikaja kitendo cha jamu yakhtasimuna, wanagombana, sio yakhtasimu. Qala ya qaumi la tastajiluna bisayyi'a qabla alhasanati. Nabii Saleh akasema kuambia, enyi watu, msifanye haraka kwa mabaya kabla ya mema. Wa ayi shay'in tastajiluna bil adhab, na kwa nini mnakimbilia adhabu na wala amtaki rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Laula tastaghfirun, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, kwa nini msimtake msamaha Mungu huenda mtarehemewa? Yani kwa nini msitubu wakati mnaona kuna shida, ili mpate rahma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Qalu atayarna bika wa biman maka, watu wake wakasema wewe ndio mtetea nuksi na watu wako. Kabla ya wewe kujifanya una dini, sisi tulikuwa tugombani hapa. Wewe na dini yako mpya ndio mtetea nuksi hapa, tunagombana. Alafu unatuambia kwa nini mnagombana wakati wewe ndio mtetea ugomvi. Qalu atayarna bika, wewe Saleh ndio mtetea nuksi hapa. Na kweli ukipeleka dini nyumbani kwako unapeleka nuksi, ni ukweli usiopingika. Watu wote watakusema, watu wote watakubugudhi, unaifanya una dini. Lakini pia watu wako watakatika makundi mawili. Wapo watu watakasema tumsikilize ustadhi, na kuna watu wanasema hana lolote wewe. Kwa hiyo wazee hawakumficha mzee Saleh, akamwambia wewe ndio umeleta nuksi kwa kuleta kwako dini. Ungetuacha kama zamani, wewe na watu uliokuwa nao, tashaamuna bika, tumepata nuksi kutoka na wewe Saleh na wafuasi wako waumini. Fa innakum sababu ma halla bina min albala, nyinyi ndio mmetuletea balaa. Wakanu kad asabakum qahtu wajau, na walipata ukame na wakashikwa na njaa, wakawa na njaa. Wakamwambia Saleh, kabla ya kuleta dini yako hapa mji ulikuwa hauna njaa huu, na sisi tulikuwa tugombani hapa, ila wewe ndio umeleta njaa mji huu na ugomvi. Leo unatuambia kwa nini tusilete istighfari? Za nini? Istighfari lete wewe, lete balaa. Qala Saleh akawajibu, tairukum inda Allah, nuksi yenu ya uhakika mtaipata kwa Mungu mtakapoenda motoni. Si mimi na nuksi naletea dini nyinyi kwa ukafiri na mimi nuksi. Sasa nawaambia nuksi yenu mtaikuta kwa Mungu mtakapochomwa moto. Msinisumbue mimi. Yaani mimi naambia jambo la maana, mnagombana kwa ujinga, mnaniletea mimi. Sasa tairukum inda Allahi, nuksi yenu ya uhakika ni kwa Mungu, wa bikadhai, na kwa hukumu za Mungu. Inshaa razakakum wa inshaa haramakum. Sio mimi na nuksi, Mungu ndo ana hiari yake, ima awape riziki au awape njaa. Na mimi nileta nuksi ya njaa, nyinyi ndio mnafanya dhambi, mnanitupia mimi mzigo. Lima la taqahum fil khitabi akhlaqu lahu fil jawab, pindi walivyomletea maneno ambayo akashindwa kuyadhibiti mzee Saleh, aghladu lahu bil jawabi, wakamjibu jibu gumu. Wakalu tashaamuna bika wa bimamaka, Saleh umetuletea nuksi na watu wako waliokuwa nyinyi wote nuksi tupu, nyinyi mashema na waumini wenu wote nuksi, watuletea balaa kwenye mji hapa. Sawa. Bal antum qaumun tuftanun, ukweli nyinyi watu mnapata fitna na shetani. Kama shetani kakutumeni mniambia mimi ndio mleta balaa kwenye mji huu, basi shetani anawatumia vibaya sana. Wa kana fil madinati tis'atu raht, na Madina kulikuwa na kikundi cha watu 9.
Hivyo vikundi ni vitata hatari. Hivyo vikundi havielewi jambo lolote. Wao wanaelewa vurugu, tuna ugomvi, jambo dogo tu kimewaka, hawasikii la mtu yoyote. Vikundi hivi vya watu wa Thamudi 9 vilikuwa yufsiduna fil ardhi, wanafanya fujo katika ardhi na wala hawafanyi jambo zuri kabisa. Watu hao Ibn Abbas amewaeleza ndio watu waliochinja nani? Yule ngamia wa Saleh. Wao ndio walitoa ushauri na rai yao, Saleh anatusumbua kwa sababu ya ngamia wake, tukachinje. Watu hao walikuwa ni hao wafuatao. Mmoja anaitwa Dama, niliwahi kueleza siku za nyuma. Dama. Wa pili Daimu. Wa tatu Harama. Wa nne Harimun. Wa tano Dabun. Dabun, dali alifu be, Dabun. D dali alifu be, Dabun. Huyo ni watano. Wa tisa anaitwa Sawabun. Wa sita anaitwa Sawabun. Sawabu, S W S W A E, Sawabun, Sawabu. Huyo wa sita. Wa saba Rayabun, ra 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 ra, Rayabun. Wa nane Mustau, kwa sini au swadi, Mustau, huyo wa nane. Wa tisa na wa mwisho Qaddaru ibn Salif, huyu ndio kiongozi wao, huyu ndio alioshika kisu cha kuchinjia. Qaddaru ibn Salif, huyu ndio alishika kisu. Q A D R, Qaddarun ibn Salifi, Salifi. Hao ndio watu tisa, hao ndio viongozi wao katika makundi tisa. Kila mmoja ni kiongozi kwenye kundi lake. Ukisikia tisa ratun ndio vinaongozwa na hao mijemedali hiyo. Wakasema ngamia wa Mungu tu anachinjika tu huyo wa Mungu, na Mungu mwenyewe hata atembei mitaani, sio tunaenda kumchinja huyo, anachinjika mbona? Nilifikiri mwenyewe ngamia wake kwa hapa duniani, kumbe Mungu hatumuoni, huyo anachinjika sana. Kadari akasema nyinyi kama kushika kisu mimi nitashika, nyinyi nazieni chini tu, mimi nachinja.
Wa kana fil madinati tisa tarati, Madina kulikuwa na vikundi vya watu tisa. Wa huwa hiji wa hiya hijri tisata rijali min abnai ashrafihim, walitengeneza kikundi hicho watu tisa katika watoto wa waheshimiwa kwenye mji ule. Walitengeneza magenge yao, kila mheshimiwa mmoja alitengeneza genge lake la kisela. Sasa hapo wewe lete mambo ya Mungu, kama hajachinjwa huyo, kama hujachinjwa wewe mwenyewe, atachinjwa huyo, muujiza wako utapigwa. Kana haulai tisa utamaa ahlul Madina, na hao ndio walikuwa wakubwa pale mjini, watoto wa mabosi, na hao ni mabosi, wana uongozi, wana fedha, wana majumba. Kwa hiyo mambo ya babe, hakimu anawafanya nini? Wanapigwa hela tu, mambo yanakwisha. Walikuwa ndio wakubwa wa watu wa Madina. Yufsiduna fil ardhi, wao wanatafuta baa iko wapi? Kama hakuna wanajenga baa. Dangulo liko wapi? Kama dangulo hakuna wanajenga. Tafuta viwanda vya pombe wanajenga, hawana shida. Kamari wanapachika kila kona, mpaka michochoroni, Tandika huko kote, madubu yanawekwa, wajinga wacheze kamari, wao wanakusanya hela. Watu tisa shada mali, eh? Sio mchezo hao, kama milioni. Wana fedha, wana uongozi, wana kila kitu, hakuna mtu anawashauri. Wakisema tujenge baa hapa mbele ya msikiti, wanajenga. Na wewe tia fyoko uone, wamechinja ngamia wa Mungu, itakuwa wewe tu. Alafu alipochinja wakampata Swaleh, akamwambia leta hiyo adhabu, mbona unachelewa bwana? Si ndio wababe wa mji? Hawa tisa kanu yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wanafanya mambo mabaya, wanafanya uharibifu katika ardhi, ufisadi, wala hawatengenezi ardhi. Ukiona sasa wamejenga jengo lao, wanataka kufungua baa dangulo, shida. Kazi yao ni uharibifu na kuwaudhi wale wanaofanya ibada, ndio kazi yao basi, kwa njia yoyote na kwa namna yoyote ile, sawa. Bikulli tariki, kwa njia zote unazojua wewe wanatumia, wa wasila, na kwa namna yoyote ile, lazima wao wafanye uharibifu tu, ndio wanaelewa. Ibn Abbas anasema wa humu alladhina akaru naqata, hao ndio wale ambao ilifika hatua wakaenda wakamchinja ngamia. Qalu takasamu billahi, wamesema wakaapa kwa Mungu, latubayatannahu wa ahlahu, wallahi lanakutulanna Saleh wa ahlahu, cha kufanya tumuue Saleh na watu wake wote. Saleh tumuue na watu wake wote, asibaki hata mtu mmoja. Wakati wa usiku twende tukawaue. Thumma latakulanna liwalihi ma shahidna malika ahli, kisha tutaenda kuwaambia ndugu zake Saleh, si hatujui chochote.
Saleh kafakafaje na watu wake sisi hatujui. Tukawaue usiku, alafu asubuhi watu wakishangaa shangaa na sisi tushangae. Wa inna lasadiqun, tutaapa, tukiapa tutaaminiwa tu. Sawa. Thumma naqulu ma hadharna makana halaki, sisi hilo eneo hatujafika kabisa wala hatujui, watakuwa watu wasiojulikana. Wa nahlif lahum inna lasadiqun. Qala Ibn Abbas atau dara Salih shahirina suyufahum, walikuja katika nyumba ya Saleh wakiwa wamebeba mapanga yao. Faramatuhum almalaikatu bilhijarati fakatalahum, malaika wakawapiga mawe wakafa, wakafa wao. Qala taala wa makaru makaran, walifanya vitimbwi kwa sababu ya kumua Saleh. Wa makarna makaran, na sisi tukawafanyia wao vitimbwi. Walienda kwa Saleh wakajikuta wanapigwa mawe. Samahu makran bitariqi musharaka wa hum la yashurun, na wao wasitambue nini kimetokea. Kwa hiyo wengi wakafa kwenye lile kundi, wakabaki hawa watu 9. Wakasema kumbe watu wetu tumetuma wakawaue watu wa Saleh wamekufa, sasa tunachinja ngamia wake. Fandhuru kaifa kana akibatu makrihim, angalia namna gani ilikuwa mwisho wa vitimbi vyao. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, sisi tuliwaangamiza wao na watu wao wote. Riwaya nyingine inaeleza walianza kumchinja yule ngamia. Walipomchinja ngamia wakampata Saleh wakamuua yeye na watu wake, ndipo wakapigwa mawe wakafa wote. Fataamal watafakkar fi akibati amri wa natijati kaidihim, kaa chini, fikiria, zingatia namna gani yalikuwa malipo mabaya ya ule uovu wao walioufanya. Angalia kaifa ana ahlaknahum ajma'in, namna gani sisi tuliwaangamiza wote na maeneo yao ya kuishi yakawa kharabu wa dimau, ni magofu yaliyovunjika vunjika. Fatilka buyutuhum khawiyatun bima zalamu, majumba yao yote yaliporomoka kwa dhulma walioifanya. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'lamun, katika hayo kuna dalili kwa watu wanaotambua tu, wenye akili timamu na wenye uwezo wa kutambua. Wa anjaina alladhina amanu, na tukawaokoa wale walioamini. Wakanu yattaqun, na walikuwa wanamcha Mungu. Kwa hiyo waliopona pale ni wale ambao ni wacha Mungu tu. Hao ndo walipona na wakabaki salama, lakini waovu wote waliangamizwa.
Sawa. Wa Lutan idh qala liqaumihi, nakumbuka habari za Musa, au tunakupa habari za Musa, za Luti, inasema Musa, idh qala liqaumihi, pindi Luti alivyosema kuwaambia watu wake, ataatuna alfahishata, watu wake wa Sodoma na Gomora, akawaambia ataatuna alfahishata, hivi nyinyi mnafanya machafu, nayo machafu yenyewe ni liwat, ushoga. Wa antum tubsirun, na hali ya kuwa nyinyi mnatambua kwamba hili jambo halifai kiubinadamu, haionyeshi ni jambo sahihi. A innakum latatuna rijala shahwatan, nyinyi mnaenda kufanya tendo la ndoa na wanawake na wanaume, min duni nisa, mnawaacha wanawake. Bal antum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu mnajifanya wajinga. Nyinyi sio wajinga kweli, isipokuwa ni watu tu ambao mnajifanya nyinyi ni wajinga, lakini nyinyi ujinga hamna. Fama kana jawaba qaumihi, hivi unatambua watu wake walijibu nini? Sawa, unatambua watu wake walifanywa nini baada ya tukio hilo? Walijibu nini? Illa an qalu, walikuwa jawabu lao isipokuwa walisema akhriju ala lutin min qaryatikum. Cha msingi huyu Lutu anayetusumbua ni mgeni, foreigner tu kwenye mji huu, muhamisheni arudi kwao. Sawa. Miji hii ya Gomora na Sodoma ni miji iliyokuwepo kati ya Kanaan au wanaita Kanaani, ambayo ndiyo Israeli ya sasa au Israeli ya sasa. Ni miji miwili kati ya moja ya miji mitano iliyokuwa katika bonde ya mto ya bonde la Jordan, ambayo mabonde mengine yanayokusanya ilikuwa inaitwa Adma, Sabim na Lasha. Sawa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ilikusanya miji mitano: Sodoma, Gomora, Adma, Sebium na Lasha. Miji ambayo ilikuwa ina balaa ni hiyo Sodoma na Gomora. Sawa. Lakini adhabu iliyofikia pale ilifikia na miji mingine yote iliyobaki mitatu.
Sawa? Jordan ni miji ambayo iko kwenye bonde hilo na ni miji mitano. Jawabu la watu wa Luti ilisema akhriju ala Luti min qaryatikum. Jambo la msingi Luti arudishwe kwao, aondolewe hapa. Sawa? Kuna mji wa Jericho uko juu kule, chini hapa kuna Baitul Lahmi, Yerusalem. Sawa? Alafu chini kabisa ukitoka sehemu inaitwa Judea, chini huko kutoka Judea ndio unakutana hiyo location ya Sodoma na Gomora, ndio iko hapo, iko ukingoni kabisa mwa huo mto hapo. Mnamjua Lutu kama pale si kwao? Ndio. Alifikaje pale Lutu? Lutu alikuja na mzee Ibrahimu alipotoka zao Iraki. Lutu na Ibrahimu baba mkubwa na mdogo, mtu na ndugu yake. Walipofika pale akamwambia wewe baki hapa. Alipobaki akapewa utume. Na ndio maana wale jamaa baada ya kuona wanakerwa wakasema Lutu aondoshwe kwenye mji huu. Innahum unasun yatatahharun, wao ni watu wanajifanya wasafi wasafi hivi. Sasa kama wasafi na wao wamehamia tu kwenye mji huu, waondoke zao. Wao wanasema tunafanya sisi kiliwati na nini uchafu, na sisi tukifanya hivi ndio tunafanya machafu, basi waondoke tu. Fa anjainahu wa ahlahu illa imra'atahu, tukamwokoa Luti na watu wake isipokuwa mkewe. Na yeye akaangamia. Kadarnaha minal ghabirin, na yeye tukamweka kwenye kundi la watu wanaoangamia. Wa amtarna alayhim matara, na tuliwateremshia wao mvua ya mawe kutoka mbinguni, wakiona kama jiwe kama mvua, lakini ni bonge la jiwe, sio mvua ya mawe iliyozoea kama ikifika inayeyuka, lile linakubwenga na aliyeyuki. Yani ni jiwe hasa, sio mvua ya mawe, sio barafu. Fasaa matarul mundharin, imekuwa mbaya mvua inayoenda kwa watu walioonywa, manake watu waovu. Yani mvua kwa watu waovu inaenda mvua ovyo, mvua ya kuwaua, ya kuondoa vitu vyao, ya mafuriko. Fasaa matarul mundharin, imekuwa mbaya mvua ya wenye kuonywa, kwa sababu ni mvua ya adhabu. Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sema ewe Muhammad, namshukuru Mungu Wasalamu ala ibadi, na amani iende kwa waja wake huyo Mungu, alladhina istafa, ambao amewachagua kwa ajili ya utume na kufikisha kwa watu. Amara Allahu rasulu an yatlu hadhihi alaya dalatu ala wahdaniyati, Mungu alimwamrisha mtume asome aya hii inayojulisha upweke wa Mungu, annatika bilbarahini ala qudrati. Allahu khairun amma yushrikun, hivi Mungu ni bora au masanamu yenu? Kama Tanzania unaweza, je, Mungu ni bora au Zumaridi? Mungu anacheza cheza kwa waumini wake. Kiangalia klipu zake, niliona klipu moja ni leo asubuhi au jana usiku, anaruka anaambia, mimi Mungu wenu sichoki na mambo mengi ya kuwahudumia nyie na sichoki. Mnachokaje nyie mnahudumiwa na mimi? Mwanzo huko dunia imefika pabaya sana. Amman khalaqa as-samawati wal arda, hivi yule ambaye ameumba mbingu na ardhi na viumbe wote, mbingu akainua na akaisafisha na akaweka nyota zenye kutoa mwanga, sayari zile, na akaumba ardhi na vilivyomo, milima, mabonde, mito, bahari. Ni bora huyu au hicho mnachoshirikisha? Wa anzala lakum minas samai ma'an, na akakuteremsheni kutoka mbinguni maji. Fa ambatna bihi hadaika dhata bahjatin, na akakuotesheni nyinyi mabustani yenye kufurahisha mazuri. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, kitu ambacho nyinyi wenyewe hamuwezi kuotesha miti yake. A ilahu ma Allah, hivi kweli kuna Mungu anayeshirikiana na Mungu? Bal hum qaumun yadilun, hawa ni watu wanaopenda kulinganisha tu na kufananisha. Maana yake nini? Nyinyi mnafananisha tu. Yusawuna baina al-khaliqi ar-raziq wal-watan, wanafananisha kati ya Mungu mwenye kutoa riziki na masanamu. Amman jala al-ardha qarara, hivi yule ambaye ameifanya ardhi kuwa ni yenye kutulia kwa ajili ya mwanadamu ayumbiyumbi na wanyama, bihaithu yumkinukum al-iqamati biha, kwa namna ambavyo mnaweza kukaa katika ardhi na kutulia. Wajala khilalaha anhara, na katikati ya ardhi Mungu akaweka mito, na akaweka mito yenye maji matamu. Tasiru khilalaha sharkan wa gharban, ambayo yanatiririka maji hayo mashariki na magharibi. Shimalan wa januban, kaskazini na kusini. Wajala laha rawasia, na akajalia hiyo ardhi kuwa na milima mirefu. Wajala laha rawasia, wajala baina albahraini hajiza, na akajalia Mungu kati ya bahari mbili kiziwizi, kati maji chumvi na maji baridi, akaweka kizuizi. Maji baridi Hapa maji ya baridi na hapa maji ni ya chumvi. Akaweka kitenganishi na akayazuia kuchanganyika maji yasiharibu maji matamu. Ilahun ma Allah, hivi nyinyi haya yote mliopewa bado mnasema mna Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bal aktharuhum la ya'lamun, isipokuwa wengi wao hawafahamu. Amman yujibu almustarra idha da'ahu, hivi yule ambaye anayewajibu waliozongwa pindi wakimuomba. Hii ni hoja ya tatu. Ai amman yujibu almakrubu almawjud, mtu ambaye anamjibu yule mwenye shida aliyokuwepo ambaye imempata madhara na akamuomba Mungu. Wayakshifa sua, na akaondoa madhara yaliyompata mtu huyo. Wayajalukum khulafaa al-ardi, na akawafanya nyinyi kuwa ndio wakazi wa ardhi. Ta'muruna jailan ba'da jail, ambayo mnaiboresha ardhi wakati baada ya wakati, kizazi na kizazi. Ilahum ma Allah, hivi kweli nyinyi bado mna Mungu ukiacha Allah? Qalilan ma tadhakkarun, shida yenu nyinyi ni mara chache huwa mnakumbuka na kuelewa. Amman yahdikum fi dhulumati albarri walbahr, hivi yule ambaye anakuongozeni nyinyi katika kiza cha bara na baharini. Hii ni hoja ngapi? Ya nne. Amman yurshidukum ila makasidikum, yule ambaye anawaongozeni kwenda kwenye makusudio yenu, kwenye misafara yenu na mkafika salama. Akiamua kuchenji gari isifike, kuna mtu atakayezuia? Akiamua achenji meli isifike, kuna mtu atakayefikisha? Kuna miaka ya nyuma meli Zanzibar ilizama ishafika bandarini, ndio, lakini pale pale Mungu akasema hakuna mtu atakwenda nchi kavu hapo. Kuna mtu alizuia? Utaalamu, ubingwa na nini, hakuna jambo linazuia. Lakini nyuma nakumbuka Mabutu alidondoka na ndege, ndio, alafu akainuka mzima akafuta vumbi tu, waliobaki wakafa. Yule jamaa kuumia na wala kuchubuka. Alafu mwenyewe akasema Mungu mimi haniwezi. Simuona wajinga wajinga wale askari wote wamekufa, mimi Mungu haniwezi. Kesha kufa leo. Ha? Yaani jamaa akadondoka kwenye ndege na hakujeruhiwa popote, hata kovu dogo hivi. Akafuta tu vumbi suti yake akaingia mtaani. Alafu akasema mimi Mungu haniwezi. Kanishinda. Na wanamuita mtakatifu Mabutu kwa sababu kafanikiwa akapata muujiza mkubwa, akadondoka kwenye ndege ambayo watu huwa hawaponi. Yeye kapona na hajachubuka. Kwa hiyo kwake ni kwao wao wamefanya muujiza mkubwa. Kwa hiyo ni mtakatifu wao. Jamaa akashindikana na Mungu anasema. Lakini tunasema yote haya sasa hivi tahta turabi taakulu didan, yuko chini ya ardhi, funza wameshakula mpaka wamemaliza, hakuna kitu tena.
Amman yahdikum fi dhulumati albar, hivi yule anayewaongoza katika tabu ya baharini, ya nchi kavu na baharini. Meli zikienda hazifiki salama mpaka Mungu atake, gari zikitembea hazifiki salama mpaka Mungu atake. Anauliza, Mungu akiamua kukatisha safari hizo, yupo atakayefikisha? Ni hoja namba 4 hii, kuwafikisha katika misafara yao na malengo yao, fi barawi wal kafari, katika majangwa na mapori na baharini, visiwani na maeneo mengineyo, usiku au mchana. Yeye Mungu ndo ana control safari yako. Waman yursilu riyaha bushran baina yaday rahmati, na yule ambaye anauvumisha upepo, upepo ambao ni mubshiratu binuzuli al-matari. Upepo unatajwa hapa wa bishara ni upepo wa mvua, ili apate kushusha mvua ambayo ndiyo rehma kwa miji na watu. Hivi bado nyie watu, ilahu ma Allah, hivi kweli bado kuna Mungu mwingine ukiacha Allah ambaye anaweza kufanya mambo haya yote? Taala Allahu amma yushrikun, ametakasika Mungu kwa yale ambayo watu humshirikisha naye kwayo. Amman yabda'u al-khalqa thumma yu'id, hoja ya tano. Au yule ambaye hivi yule ambaye anaanza kuumba viumbe alafu anavirudisha kama vilivyokuwepo baada ya kuisha umri wake. Je, anafanana nao? Waman yarzuqukum minas samai wal ard, basi ni nani anayekuteremsheni mvua kutoka mbinguni kuja ardhini? Wayumbitu lakum min barakatil ardi, na mnaoteshea nyinyi baraka za ardhi, kazurui wathimar, nafaka na matunda. Mungu anatueleza, anatuletea nini? Nafaka na matunda. Sisi tunavamia nini sana? Huwa tunavamia nafaka tu, matunda hatuna shida nayo. Uongo kweli? Mtu akikaa kwenye sahani yake ya chakula ana wali tu, hakuna chungwa wala ndizi wala embe wala papai, hakuna. Lakini Mungu kataka nini? Nafaka na matunda. Ndio tutumie hivyo. Qala Abu Hayyan, lima kana ijadu bi shay'in Adam in'ama, pindi ilivyokuwa kuwekwa Adamu ni neema. La tatimu neemata illa birrizqi, neema yoyote haitimii isipokuwa kwa riziki. Waman yarzuqukum minas samai, basi ni nani anayewaruzuku nyinyi kutoka mbinguni? Manake anayewaletea mvua. Mvua ndo msingi mkuu wa riziki zote.
Ilahum ma Allah, hivi kuna Mungu anayeyafanya hayo ukimwacha Allah? Kul hatu burhanakum, mimi nishaleta hoja zangu tano. Nyinyi hayo masanamu yenu leteni hoja ya hayo masanamu yenu, maana hata masanamu yenyewe ni miti tu hiyo ambayo Mungu kaotesha katika ardhi. Nyie chenu nini? Au Mungu wenu amefanya nini? Leteni hoja na nyie. Mimi nimeleta tano, nyinyi japokuwa moja tuleteni. Kul, waambie ewe Muhammad, hatu burhanakum, leteni hoja zenu ambazo mnadai, in kuntum sadiqina, mkiwa nyinyi ni wa kweli kwamba Mungu ana Mungu mwingine. Kul la ya'lam man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah, kisha waambie hakuna yoyote anayefahamu mbinguni au ardhini mambo ya siri isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama yashuruna ayyana yubathun, watu hawa hawatambui hata wakati watakaofufuliwa baada ya kufa kwao. Bali daraka ilmuhum fil akhirah, hivi imeungana kutambua kwao elimu ya washirikina na akhera na hali zao nao, hata yasalu ani saa, mpaka wanakiuliza kiyama. Bal hum fi shakkin minha, isipokuwa wao wapo katika wasiwasi. Bal hum minha amun, wao kuhusu kiyama ni wajinga tu, hawajui chochote. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale waliokufuru, idha kunna turaban wa abauna a inna lamukhrajun, hivi ni kweli sisi tukishakuwa mchanga tumekufa na tumeoza, ukichimba pale kaburini hakuna mtu kabisa, kuna mchanga tu, tena sio sisi na mababa zetu, hivi tutatolewa tena hai sisi? Lakad uidna hadha nahnu wa abauna min qabl, jambo hili tumeahidiwa sisi pamoja na wazazi wetu waliotangulia. Hivi kweli inawezekana hii? Muhammad ametupa ahadi ya kufufuliwa sisi, lakini nyuma kuna mitume mingine walioambia baba zetu pia watafufuliwa. Lau kama ingekuwa kweli ingetokea. Inna hadha illa satirul awwalin, haikuwa hii isipokuwa ni porojo tu za watu wa kale. Hakuna jambo kama hilo. Ndio sasa na watu kisha kufa ndio kiama chako, hakuna kiama, ukifa ndio kiama chako hicho hicho. Yaliyobaki ni stori za watu wa kale. Inna hadha illa satirul awwalin, hazikuwa taarifa hizo, zilikuwa ni porojo tu za watu wa kale. Hakuna jambo linakuja baada ya kufa. Sawa. Kul siru fil ardi, waambie hao watembee katika ardhi, utalie, ili iwe na dini safi, uwe mtembezi, sio umekaa sehemu moja kama gogo. Kul siru fil ardi, ili waelimike kwa elimu ya dini, waambie watembee katika ardhi, wafanye utalii katika pande za ardhi, wajifunze. Fandhuru, kajifundisheni huko, kaifa kana akibatul mujrimin, Namna gani yalikuwa malipo ya waovu. Hapo ni nadhiri itibari, ni maangalizi ya mazingatio. Alam yahlikuhumullahu wa yudammiruhum, hivi Mungu akuangamiza. Fama hadatha lilmujrimina min qabli yahduthu lilmujrimina min ba'du, yale yaliyotokea waovu wa mwanzo pia atatokea waovu wanaokuja. Wala tahzan alaihim, Mungu anamliwaza mtume, anamwambia Muhammad, usihuzunike wala usikate tamaa. Wala takun fi dhaikin mimma yamkurun, na wala usikereke kwa wanaoyafanya. Relax Muhammad, au wajinga tu wasikuumize kichwa, relax. Kama hakuamini achana nao, wala usikereke. Wayakuluna mata hadha alwa'd, watakuuliza hicho kiama anachotuambia Muhammad lini? In kuntum sadiqin, mkiwa nyinyi wa kweli. Watakuuliza adhabu ya kuja lini. Wal khitab linabii wal mu'minin, khitabu hii anaambiwa mtume na waumini wote. Qul, wajibuni wakikuulizeni hivyo, asa an yakunu radifa lakum ba'dhu alladhi tastajilun, huenda ikawa hiyo adhabu radifa imeshawafikia, yani iko karibu na nyie kuwapata. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas, na hakika Mungu wako ni mwenye fadhila kwa watu. Walakinna aktharuhum la yashkurun, pamoja na fadhila hizo zote ambazo watu wanazipata, lakini wengi wao hawana shukurani. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wama yu'linun, na hakika Mungu wako anatambua yote yanayofichwa kwenye vifua vyao na yale wanayoyaweka wazi, na atakuja kuwalipa hayo wanayofanya. Wama min ghaibatin fi samaa, hakuna chochote kilichojificha mbinguni, wal ardhi, na katika ardhi, illa fi kitabin, isipokuwa tumekiandika. Mungu anatufundisha hapa namna ya kuwa na document ambayo inaeleza taarifa zako. Mwanzo mwanzo akina baba wawe na document na faili zinazoonesha taarifa za watoto zao. Watoto wakiwa wakubwa, lile faili wakabidhiwe wenyewe, waendeleze, kwa sababu sasa wanatembelea mbali, waendeleze yale waliokuwa nayo, wanaendelea nayo. Watu wengi wakiandika historia zao hapa hawawezi kuandika historia zao za utotoni, kwa sababu baba zao wameshakufa na mama zao wameshakufa, au hawakuhifadhi chochote. Unanifahamu hapo? Ile mizunguko ya mtoto yote uhifadhi. Angalia, Halima Saadia alihifadhi mpaka mfumo wa unyonyaji wa Muhammad, kwamba Muhammad alikuwa na kanuni, anakataa kunyonya kwenye titi moja, anamwachia ndugu yake anyonye, na yeye ananyonya titi jingine. Unajua wewe mtoto wako alikuwa ananyonyaje? Ili uweze kumwandikia historia ya mwanzo mwanao. Maana historia ya mwanzo ya mwanao lazima uandike wewe, kwa sababu yale yeye hayajui.
Unayo? Ndio nimeuliza, tunayo? Kama hatuna, utaelezaje tabia za mtoto wako baadaye? Alikuwaje hapo mwanzo? Nani ana uwezo wa kutoa taarifa hizo? Na mtoto, hata silsila za ugonjwa wa mtoto anatakiwa mzazi wake aeleze. Hata kama ulikuwa mtu mzima, una miaka 40, 50, madaktari shida wakiona inawasumbua, ndio anaitwa mzee, babu yako au mzazi wako, aje aeleze wakati uko mtoto ulikuwa na matatizo gani ambayo wewe huwezi kueleza. Na udaktari ni historia ya kitu, sawa? Kama hakuna historia utatibiwa kwa kubabaisha tu. Swali, je, Qur'an inatufundisha kuandika historia zetu? Tumeandika historia za watoto wetu ili na wao wakifika umri wa kufanya mambo yao wenyewe tuwakabidhi zile historia. Mpaka siku uliyemtia kibao kwa sababu kakuomba hela ya kwenda kufanya mtihani, andika. Na yeye itakuja kumsaidia kwa watoto wake. Pengine yeye atakuwa hana tabia ya kumpiga mtoto wake kama kamuomba pesa, lakini kwa sababu muandikie historia, sema hii historia ya kupigana sisi tunayo, sababu hata sisi baba alikuwa anatutia makofi. Unaweza kuwaeleza watu jambo linalojulikana kuhusu wewe na watu wakakusaidia vizuri na ukafanikiwa. Mtoto huyo wakati yuko mdogo alikuwa anapendelea nini? Tunamuona Abu Talib, ndio babu makini. Alipomwangalia tu mtoto akasema, inna li ibni hadha sha'anun, mtoto wangu huyu uko mbele ana jambo. Hivyo basi huyu aitwe Muhammad lituhmadu kubahu, ili apate kushukuriwa baadaye. Wewe mtoto wako siku aliyozaliwa ulimjua? Mwenzako kamjua mjukuu wake, wewe mwanao mwenyewe unamjua? Akaamua amlee Muhammad kwa karibu mno kuliko anavyolea watoto wake. Wakimwambia, walikuwa anakaa yule mzee akitandika kitandiko chake cha kukalia, akitandikiwa Muhammad anakaa. Baba zake mdogo wadogo wanaenda kumtoa, sababu ile eneo anakaa baba tu. Kulikuwa na watu zamani wanakasumba. Kule kwetu tuna mzee mmoja amekufa, sio karithiwa, lakini kwao kwenye familia yake jogoo alikuwa anafuga yeye. Watoto hawaruhusiwi kufuga jogoo. Wanasema nyinyi mnafuga jogoo, nyinyi mnalizika jogoo wenu aje kumpanda kuku wangu mimi. Kwa hiyo hapa jogoo nafuga mimi tu baba. Yaani wewe mwanangu huwezi kuja kunizalishia mimi, mimi ndo nakuzalishia wewe. Ndio maana nimekuzaa wewe ndo unapata wajukuu. Kwa hiyo kwenye mji wake ule marufuku mtu yoyote kufuga jogoo zaidi ya yeye. Watoto wake wote wasio kufuga jogoo. Kwa hiyo aligoma jogoo pale kwake yeye tu. Na alivyokufa yule mzee akarithi mwanawe. Jogoo yeye peke yake. Sasa alivyokufa sasa yule baba yao yule mzee sasa sijajua kama kuna mtu karithi, sijafanya uchunguzi sasa hivi karithi nani. Sasa unaona damu inavyohama hiyo kasumba. Sawa? Kwa hiyo ukiandika historia unajua haya matatizo ni ya asili.
Kwa hiyo hata ukiwaeleza watu hawapati tabu na wewe, wanaona hawa ndo walivyo. Lakini sisi tumefika wakati hata majina yetu tu hatuyajui. Uongo kweli? Sisi hapa mtu akiweza kutaja majina yake 15 bahati kubwa. Yaani aseme naitwa Saidi, Abdalla, Ali, Asumani mpaka 15. Sisi hapa ni shida.
Na mingine nini?
Ndio itapatwa silsila yako vizuri. Kama isivyo haujulikani.
Ile kwenye karatasi lakini najua manne.
Na ndio maana Abubakari alikuwa ni bingwa wa nasabu na mtu mwingine. Anajua kila mtu kumueleza atakufikisha mpaka kwa Nuhu. Abubakari katulia tu anakueleza kadha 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 mpaka kwa Nuhu alikuangamia. Kutoka hapo anaanza kwa Nuhu kwenda kwa Adamu, mpaka kwa Adamu anagonga. Ile inaitwa sanadi. Kama una sanadi hata kitaaluma au isabiki vizuri. Hata kitaaluma ukiwa na fani ya hadithi hujui nasabu za watu, hujui nini, wanakupiga chini. Wewe sio mtu wa hadithi.
Sababu mfano ya kuna sana sababu kwa 20.
Eh? Ulikuwa unamsikia nani yule? Muhammad al-Biz akitamka hadithi anaanza ani wa an ummi wa nabihi wa an ummi al-ummi, anakwenda hadithi yake mpaka inafika kwa Mtume. Hadithi moja anaweza kuelezea siku tatu, alafu ndo anafika kwenye matini yenyewe.
Kwa ajili ya
Ni rawi, sina kufikishia wewe. Wewe unaipata kutoka kwa nani? Yaani wewe ulieleza hadithi vizuri sio marufuu, lazima uanze kwa shehe wako uliyemsikia hadithi.
عن شديد عن أبي هريرة.
Utaje na mwalimu wangu mimi alifundisha hiyo hadithi. Kumbe unasoma msala hadithi ya Abdul uelewi inataka nini? Sisi tunasoma juu juu tu ujue. Unaposoma fani ya msala wa hadithi inakutaka na wewe ueleze hiyo hadithi yako umeipataje na ifike. Na ndio maana kuna kipindi Shamisi alituambia mnatakiwa mjidai sana kwa kusoma Ihya, sio kama nawasifia. Kwa sababu mimi nimesoma kwa Sheikh Suleiman Alawi. Suleiman Alawi akamtaja aliposoma, na yeye akamtaja aliposoma, na yeye akachukua moja kwa moja kwa Imam Shafi. Kwa hiyo silsila yake yeye nanio Suleiman Alawi kutoka kwake kutoka kwa Imam Shafi ni watu watano tu. Watano tu. Kwa hiyo Sheikh Hamisi kufika kwa Imam Shafi watu sita tu. Yaani hana mzunguko mrefu. Kwa hiyo na wewe kusoma kwa Sheikh Hamisi umeelewa vizuri hapo? Maana yake kuna watu saba tu Shafi kwa Imam Shafi. Yaani unamjua vizuri ujue. Kwa hiyo ukisoma kwa watu wenye mfumo kama huo, kuna uwezo wa kufunguka taaluma yako ikafunguka. Nakupa siri nyingine hiyo. Unaona, inawezekana ukakuta watu pale kutoka Ihya wanatoka vizuri. Haina maana pale walimu wazuri sana. Lakini ule mfungamano ule kutoka kwenye asili ya elimu haikuzunguka sana. Si leo hebu one silsila ya Mtume Ibrahim, ya Mtume Muhammad na ya Mtume Isa kwenda kwa nani? Kwenda kwa Ismaili. Unakuta silsila ya Mtume Muhammad kwenda kwa Ismaili iko karibu. Sawa? Kwenda kwa Isaka iko karibu, kwa Ibrahim iko karibu. Lakini silsila ya Isa kwenda kwa Ibrahim iko mbali. Yaani ukitoka Ismaili mtume mwingine ni Muhammad. Umeelewa? Lakini ukitoka Isaka katikati kuna mitume kibao.
Umeelewa namna silsila za kielimu zinatengenezwa? Eh? Kuna mitume kibao kufika kwa Isa. Umeelewa silsila ya elimu inavyotengenezwa? Maana yake baada ya Ismaili, mtume anayemfuata Ismaili ni Muhammad. Umeona hiyo? Yaani silsila yao iko karibu ya kitume. Lakini rudi kwa Isiaka, japokuwa Ismaili na Isiaka, Ismaili ndio mkubwa kuliko Isiaka, lakini silsila ya mitume ya Isiaka ni ndefu kuliko Ismaili. Maana Muhammad anasema mimi ni mtume baada ya Ismaili, lakini Isa anataja mitume mingapi? Kwa hiyo Muhammad kwa Ibrahimu ni babu yake kitume, baba yake Ismaili, Ismaili baba yake Isiaka. Kwa hiyo Muhammad kwenda kiutume kutoka kwake yeye Muhammad kwenda kwa nani? Kwenda kwa Ibrahimu ni nafasi ya pili tu, ya pili, kwa sababu ya kwanza itakuwa ni baba yake ni nani? Mtume Ismaili. Wa pili Mtume Ibrahimu, nafasi yake ya pili tu. Hii ndio watatu. Njoo kwenye kizazi cha Isiaka, ili Mtume Isa afike kwa nani? Afike kwa Ibrahimu. Wakati huo Isa na Muhammad wamepishana miaka 571, lakini Muhammad anafika haraka kitume kwa Ibrahimu kuliko Isa aliyezaliwa zamani, anachelewa kufika kitume kwa nani? Kwa Ibrahimu. Umenifahamu namna sisi zinatengenezwa? Kwa hiyo tutasema baada ya Ibrahimu akaja mtume nani? Akaja mtume Ismaili, akaja Muhammad. Lakini baada ya Ibrahimu akaja Isaka, akaja Yakubu, akaja Yusufu, wengi, Zulkifli, nani nani nani, Luti, nani, mpaka tunakuja Isa, mamilioni mtu. Sisi sasa kilimo mziona hizo? Ndio sisi la elimu inavyotengenezwa. Yaani Mungu kaanza kutengeneza silsila ya elimu inapokuwepo. Nani anaonekana katoka kwa mtume kuja kwake haraka zaidi kuliko mwingine? Haijalishi mmeishi miaka mingapi duniani baada ya yeye kufa. Sasa angalia Muhammad alifika karibu kwa nani? Kwa Ibrahimu. Japokuwa yeye kachelewa sana kuzaliwa. Lakini hata Musa anachelewa kufika kwa nani? Anachelewa kufika kwa Ibrahimu kuliko Muhammad, ambaye Musa kazaliwa miaka mingi, kafa miaka mingi, habari ya Muhammad haipo. Lakini unamkuta Musa afiki haraka kwa Ismaili. Kwa nani? Kwa Ibrahimu. Bali unamkuta Muhammad afika haraka kwa nani? Kwa Ibrahimu. Manake huku utume ulikuwa unagaiwa kama jubu. Kama unavyoona utawala tu. Zanzibar na Tanganyika au na Tanzania, sawa, ilianza Tanganyika. Si ndio? Lakini leo Zanzibar wana rais wengi kuliko watu. Umeona hiyo? Kwa sababu sasa hivi mpaka leo hivi tangu Tanganyika ianze rais wake mmoja tu, hajapatikana mwingine. Unalijua hilo? Au sio hivyo? Tangu Tanganyika ianze mwaka 61 rais wake mmoja tu. Hakuna rais mwingine. Nyerere peke yake. Hakujawahi kuna rais mwingine wa Tanganyika. Nani? Kwa hiyo ikitokea kufanya rais wa Tanganyika, tunasema tangu Tanzania imepata, tangu Tanganyika imepata uhuru, huyu ndio rais wake wa pili. Kama ulivyoona utume kuja kwa Muhammad ulivyochelewa kwenye kizazi cha Ismaili, bali Ismaili utume ukachelewa kuja tena, ukaja kwa Muhammad. Kama ulivyoona mfano wa Tanganyika leo ilivyochelewa. Leo Zanzibar ina marais wangapi? 8. Tanganyika na rais huyo mmoja, si wa sita yuko
Tanzania ndio sita.
mmoja tu,
Tanzania
Kambarage peke yake. Sasa itatokea mbele, na itatokea kwa sababu ni dunia, lazima iende hivyo. Itatokea watu watadai Tanganyika yao.
30.
Ikitokea hivyo, tutapata rais wa Tanganyika, maana yake atakuwa rais wa pili. Utashangaa kimfumo na kichwa chako kitavurugika. Kwa hiyo ndio mifumo jinsi ilivyo, na mifumo ya elimu ndio inatengenezwa hivyo. Unaangaliwa kutoka kwa mpaka kufika kule, daraja iliyopita katikati ni ngapi?
Hapa Nabii Ibrahim. Silsila ya huko kwa Nabii Isa inakuwa refu, huku inakuja kwa fupi kwa Nabii Ismail, Nabii Ibrahim. Umetoa mfano wa Tanganyika na rais.
Sawa, maakulu. Lakini sasa hapa Nabii Ibrahim kuja kwa Ismail, na mara hapa palichelewa kupatikana mtu mwingine au ilikuwa vipi? Maana
Na hata vizazi vyao vilikuwa vinachelewa, kwa sababu Nabii Isa yule nani mzee Isihaka, huku Nabii Muhammad mzee Ismaili ni babu yake wa 21, lakini mzee Isihaka, Isa kwa mzee Isihaka ni babu yake wa 205. Umeelewa hiyo?
Kwa 205 Mzee Isaka kwa Nabii Isa.
Maana yake huko walikuwa wanazana zana sana, alafu umri wao ulikuwa mdogo mdogo, wanakufa kufa sana. Huku mtu akizaa tambo linapita, mtu akizaa tambo linapita. Kwa hiyo unakuta huku babu wa 20 huku 200. Umeona kituko hicho?
Pana darsa
Eh?
hapo, pana darsa hapo, pana darsa uka vizuri mpaka ukaelewa hiyo, mpaka ukaeleweka.
Tunaelewa kama hivi tunavyoeleza mimi. Sishaeleza tayari.
Ulichukua kinadharia, lakini ile hasa kuweza kuielezea ilikuwaje, inabidi ukae uone hasa, ukae uangalie, sio maelezo, yani ilikuwaje mpaka zile sisi lazima ziwe na uweze kuona huyu Nabii Ibrahim anakuja Nabii Ismail, alafu anakuja Nabii Muhammad, hapa imekuwaje? Kwa nini awe babu wakati hapa ni miaka mingi imepita, na upande wa pili huku hiyo kidogo haijakaa vizuri.
Lakini ukiangalia unaona inapokuja.
Sawa, ina kinadharia inawezekana, lakini lazima ili ukitaka kujua, sio kusikiliza, kuielezea. Sasa kama ambavyo ukitaka kuelezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mwafrika, unaweza kumuingiza mtume ni Mwafrika.
Yes.
Lakini sasa namna ya kutoa maelezo mpaka akae vizuri, eleweke kwamba Mtume Muhammad naye amehusu mataifa mengi, lakini pia amehusu na Afrika kidogo, inataka ukae.
Sawa eh? Wa inna rabbaka la ya'lamu ma takinnu suduruhum wa ma yulinun. Mungu wako anatambua yale yanayoficha vifua vyao na yale wanayoyaweka wazi. Wama min ghaibatin fis samai wal ardi illa fi kitabin mubin inna hadha alqur'ana yakussu ala bani Israil. Hii Qur'ani inawaelezea bani Israili. Sawa eh? Akthar sana alladhina hum fihi yakhtalifun. Tusimamie hapo, tutaanza hiyo inna hadha alqur'ana.